Zilisomwa Alam Nashrah 7 hapa, mpaka leo sijaliona jiko. Sasa kama 7 hazikufanya, sidhani kama moja itafanya. Inabidi tupige 70 kwa mguu mmoja. Kwa mguu mmoja. Mwenyezi Mungu ampe subra Samahati al-Mufti kwa msiba aliopata, na ni misiba ya kufatana imemsibu katika vipindi vifupi, ila kwa sababu yeye mwenyewe ni mzito na hatingishiki. Mwenyezi Mungu amuongezee siha na afya na thabati, ampe subra katika misiba inayompata. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu amhifadhi ndugu yangu Ustadh Said ambaye kwamba ameomba udhuru kwenda katika hadhara nyingine. Maulama wanasema likulli firauni Musa, kila Firauni Mwenyezi Mungu amemsakhirishia Musa wake. Kila kichwa hivi kijaribu kujitokeza hivi, Mwenyezi Mungu muandalia Musa Firauni akamtandika, na yeye ndo Musa wetu. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Amepita mapito mazito kama tulivyosikia, akazungumzia naurania ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika ayati nyingi na katika ahadithi mbalimbali, bali nuru yake Mtume sallallahu alayhi wasallama haikuanza kipindi alipozaliwa, ilikuwepo kabla ya hapo, ikionekana katika mabapa ya uso ya mababu zake na wazazi wake. Mpaka mmoja katika maulama akatuambia, lau absara ash-shaytanu tal'ata nurihi fi wajhi adama kana awwala man sajad, au law ra'a an-namrudu nura jamalihi abada al-jalila ma'a al-khalili wama jahad. Lau Ibilisi shetani angeona nuru ya mtume katika bapa la uso la babu yake ambaye kwamba ni Sayyiduna Adam, kana awwala man sajada, angekuwa ni wa kwanza kusujudu, asingekataa amri ya Mungu. Lakini ile nuru hakuiona katika uso wa Sayyiduna Adam, na ndio maana watu wakatofautiana katika kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale ambao kwamba waliomuona Muhammadur Rasulullah wakaona an-nurul Muhammadi walibahatika kuamini, lakini kuna wengine walomuona isipokuwa hawakumtazama kama mtume, hawakuiona ile nuru ya nubuwa, walimuona Muhammad yatimu Abi Talib, wakamchukulia ni mtu wa kawaida tu, yatima huyu wa Abu Talib, hana mazia yoyote. Hawakupata bahati ya imani. Au law raa an-Namrud nura jamalihi, lau Namrud angeona nuru ya mtume katika uso wa Sayyiduna Ibrahim babake mtume sallallahu alaihi wasallama, abada aljalila ma'a alkhalili wama jahad, angemwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na Sayyidina Ibrahim. Lakini si yoyote anayeona nuru. Lakinna jamal Allahi jalla fala yura illa bitakhsis min Allahi samad, mpaka uchaguliwe na Mwenyezi Mungu upate kuiona. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ama hawamtambui hawamjui mtume wao, ndo maana wanamkana. Mpaka yule ambaye kwamba atatambua cheo chake akaona naurania yake ndo atapata sharafu kama ile. Na ndo maana masahaba wakapanda daraja za juu kwa kubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuiona nuru yake, lakini na vile vile na wao kuonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar asema katika abiyati zake, hani'an li ashabi khairil wara wa tuba li ashabi akhbarihi ulaika fazu bitadhkirihi wa nahnu sa'idna bitadhkarihi wa hum sabaquna ila nasrihi wa ha nahnu atba'u ansarihi walamma hurimna liqa ainihi akafna ala dhikri atharihi. Sema sisi hatukubahatika kumuona, ndo maana tumekaa katika kuhifadhi athari yake, katika kuhifadhi ahadithi zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ammi yake Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu ndiye alimwambia usoni mbele yake mwenyewe, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa nara au wadaa binurika al-ufuq. Na wewe mtume ulipozaliwa kulipatikana mwangaza katika hii ardhi. Sayyidina Al-Abbas radhiallahu anhu, ami yake mtume sallallahu alaihi wasallam, ameiona ile nuru kama alivyosema mwenyewe Sayyidatuna ilivyokuja katika Shamail, Sayyidatuna Amina alipomzaa mtume sallallahu alaihi wasallam, ra'at nura adaa laha qusura Sham, aliona nuru ambayo kwamba imemwangazia mpaka makasri ya Sham. Lakini vile vile ukija katika burda ya Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma akatwambia, wa inna ar-rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Wa inna ar-rasula la nurun, hakika mtume ni nuru. Sasa walioishi naye na waliokuwa karibu naye wanasema ni nuru, na yule ambaye kwamba hajabahatika kumwona hata katika usingizi, hata katika ndoto, akwambia si nuru. Tumsikize nani? Masahaba wakimueleza wakisema, kana idha tabassama yura kanuri yakhruju min baini thanaya, akitabasamu tu huonekana nuru inatoka kati ya meno yake. Abi huwa umma. Idha marra bijambi sirati lam yutfihu, akisema alikuwa akipita ubavuni mwa taa za zamani tunazijua sisi, asema haizimi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kawaida mwili ukipita karibu hutingisha ule moto pengine ukazima, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye mwenyewe ni nuru, nuru imepita ubavuni mwa nuru, haizimi. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Ametajia Sheikh Said hapa, mtume alikuwa hana kivuli. Mwangaza ukipiga hivi, mwili ukizuia ule mwangaza unazalisha kivuli upande wa pili. Kielimu, kifiziki inafahamika hilo. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ni nuru, ule mwangaza ulikuwa unapita moja kwa moja, hakuna kiwiliwili chenye kuzuia mwangaza. Na wale maulama wenye adab na dhauq na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiongezea katika hili wanasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli kwa sababu kivuli kinagusa chini na chini kuna tope na uchafu, hainasibiani na makamu yake. Lakini vile vile akitembea maswahaba wanatembea ubavuni mwake, itakuwa si heshima kivuli chake kukanyagwa na maswahaba. Ndio maana Mwenyezi Mungu akumjalia kuwa na kivuli. Sallu ala alhabibi Muhammad. Tunasoma katika vitabu mamake Alipobeba mimba yake, lam tajid lahu thiqala wala tashku minhu alaman wala ilala, hakuhisi uzito kabisa mamake katika mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua mama zetu, dada zetu, wake zetu akibeba mimba, sio? Ikishaanza kufika miezi 7 8 hawezi kusimama bila kumswalia Mtume, na mpaka jikokote na atembee kwa kujishika kiuno kutokana na uzito wa mimba kama ile. Lakini mamake Mtume lam tajid lahu thiqala. Unajua kwa nini? Kwa sababu thiqal ni yatin ya udongo wangu mimi na wewe, aloumbwa na nur hana uzito.
Je, huko mswalieni Mtume Muhammad, swalieni Mtume Muhammad.
Lam tajid lahu thiqala wa lam tashku minhu alaman wala ilala. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiswalisha akielekea kibla pande hii. Siku hiyo anawahutubu masahaba zake, anawaambia atarauna qiblati hahuna, naona kibla changu kiko pande huu, nikisimama kuswalisha naelekea pande hii. Asema inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai, mimi nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Msidhani nikielekea kibla sioni yanayojiri nyuma. Inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai. Ushajiuliza kwa nini? Kwa sababu Alhabib sallallahu alaihi wasallam ameumbwa na nur. Kwa hivyo hili fupa lililoko kwenye kichwa halizuii mboni ya macho kuona nyuma. Sisi wa udongo hatuwezi, lakini yeye ni nura, haizuii, anaona mbele, anaona nyuma, kote anaona. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alitambua hilo maulama wakubwa, ndo kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia laqad ja'akum minallahi nur wa kitabun mubin, kama tulivyosomewa na Sheikh Said hapa, maulama wakubwa wakubwa katika tafsiri alikiwemo al-Imam al-Qurtubi, Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari, al-Imam al-Fakhr al-Razi, al-Alusi, al-Sha'rawi na wengineo, wanasema nur iliyokusudiwa katika hii aya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu aliposema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi, mathalu mfano wa nuru yake. Huu mfano wa nuru yake nani? Al-Imam Al-Qastallani katika Al-Mawahib Al-Ladunniya sema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Al-Imam Az-Zarqani vile vile katika sharh ya Al-Mawahib Al-Ladunniya sema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake sema mathalu nurihi ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni nur, na ndio maana imekuja katika hadithi ya Sayyidina Anas radhiallahu anhu iliyoko katika sahih akisema, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah al-Madina adaa min al-madinati kullu shay, siku Mtume aliingia Madina, kila kitu katika Madina kilipata mwangaza, kilipata nuru, kwa sababu ni nuru imeingia. Lakini siku alipofariki asema, walamma kana al-yawm alladhi tuwfiya Rasulullah adhlama min almadinati kullu shay, siku alipofariki Mtume kila kitu kilipiga kiza kwa sababu nuru imeondoka. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa patakuja ishkal, litakuja swali, litakuja shubha. Ikiwa Mtume ni nur, mbona alikuwa katika shakli ya mwili ya kibinadamu? Ikiwa yeye ameumbwa kutokana na nur, mbona alikuwa katika shakli ya kimwili ya kibinadamu? Ishkali hii inajibiwa na nasi mbili, moja katika Qur'ani na moja katika hadithi.
Katika Qur'ani Sayyidatuna Maryam alipojiliwa na Sayyiduna Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu alituambia fatamathala laha basharan sawiya, fatamathala laha basharan sawiya. Alikuja Sayyidina Jibril kwa Sayyida Maryam katika shakli ya bashar. Inaitwa alamul mithal, inaitwa alamul mithal. Fatamathala laha basharan sawiya. Swali ni kuwa malaika wameumbwa kutoka na nini? Nura. Pamoja na kuwa Jibril ameumbwa kutoka na nur, lakini alikuja kwa Sayyida Maryam kwa shakli ya bashar. Ya pili, kwenye hadithi inayojulikana kama hadithu Ummi Sunna, hadithi ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliposema idh kharaja alaina rajulun ittala'a alaina rajulun shukran shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri ila akhir alhadith. Amesema rajul, amekuja ni bashar, mtu. Kisha mwisho wa hadithi Mtume alipomuuliza unajua nani huyu Umar, akamwambia nani? Jibril. Yule yule Jibril ambaye kwamba ni malaika ameumbwa kutoka na nuru, alikuja katika majilisi ya Mtume katika shakli ya nani? Ya bashar. Sasa ikiwa Jibril aliumbwa kutoka na nuru anaweza zaidi ya mara moja kuja katika shakli ya mithali kama bashar, kwa nini siwezekane kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo shubha imevunjika, eh? Fatamathala laha basharan sawiya. Kwa hivyo Alhabib sallallahu alaihi wasallam alikuwa nur, na ni nur hissi na ni nur maanawi, kwa sababu wengi ama wengine wakisikia nusus kama hizi za kuwa mtume alikuwa ni nur, wanakwambia alikuwa ni nuru ya kimaana, yani akiongoza watu, akielekeza watu katika njia sawa. Naam, alikuwa ni nur maanawi, lakini na vile vile alikuwa ni nur hisi. Tumeona hadithi ya Saidina Anas alipofariki kila kitu kilipiga kiza, na nusus zingine nyingi ambazo kwamba tumezitaja. Kisha baada yote haya atokeze mtu akwambie kama mimi kama yeye, bashari kama mimi kama yeye. Hatari yale aliyosema samaha. Tukuangalie kwanza, ukitembea unakuwa huna kivuli, kisha tukuulize unaona nyuma kama unavyoona mbele, kisha tukuulize ukitembea kuna kiwingu ambacho kwamba kinakufunika, kisha tukuulize mingi ambayo kwamba alikuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unataka kujifananisha na yeye, unajiweka kama mmoja. Labda atakujia na aya, lakini akwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini? Kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni bashar mfano wenu, mimi ni bashar mfano wenu. Jambo la kwanza, mimi ni bashar, hakuna alokataa, eh? Sote tutakubaliana kwa mtume ni bashar, isipokuwa tunakhtalifiana katika mipaka ya basharia, katika mipaka ya ule ubashari ubinadamu ndo tunatofautiana, kwa sababu qaidul mithliya haiko sawa katika mipaka yake. Hata qaidul basharia, sifa yoyote wanaposhirikiana wawili ama zaidi katika sifa ile, haimaanishi wapo sawa katika mipaka ya sifa kama ile. Ali ni msomi na Athmani naye ni msomi. Je, wapo sawa katika kiwango cha usomi wao? Kila mmoja ni msomi. Ali ni karimu na Athmani naye ni karimu, lakini ukienda kwa huyu atakuchinjia kuku na yule atakuchinjia mbuzi. Je, wako sawa katika ukarimu wao? Sifa ni moja ile ile, lakini mipaka haipo sawa. Wanasema maulama, al-ishtiraku fi alwasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi wa hududihi. Kushirikiana katika sifa hakumaanishi kushirikiana katika mipaka ya sifa kama ile.
Sasa vipi leo tutake mimi na wewe tuwe sawa katika basharia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu wewe leo useme uko sawa na yeye ama tuko sawa na yeye, kisha mwenyewe yeye Rasulullah katika sahihi atuambie ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Yeye anasema mimi si kama nyinyi, kisha toke mwingine aseme mtume ni kama sisi. Tumsikize mtume ama tumsikize yeye? Yeye mwenyewe anasema ana lastu kahaiatikum, mimi siko sawa na nyinyi. Iweje tulazimishe yuko sawa? Taiba, hapa kwenye mithlia hapa kidogo pana kazi. Mtu atakwambia Mwenyezi Mungu amesema kul innama ana basharun mithlukum, mfano wenu. Atakwambia sasa Mwenyezi Mungu amesema mfano wenu, kwa nini unataka kutofautisha? Kaidi mithlia pia inatofautiana, eh? Katika ile kusema mfano haimaanishi kuwa mipaka ipo sawa pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akituambia wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum. Imetumika hapa wale ndege wanaoruka katika anga, lakini na wanyama vile vile wanaotembea katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema ni umam amthalakum, mfano wenu. Yule anayesema huku basharun mithluk, Allah Maulana ya marhaba. Yule anayesema huku ni bashar mithlukum, kwako sawa katika mipaka, aje na huku atuambie yupo sawa na kunguru, kwa sababu umamun amthalukum umetuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauko huo sawa, haupo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu akamnyanyua daraja. Anasema Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, asema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala li Jibril alayhi salam qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Asema nimegeuka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe kilichokuwa bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walam ara bani abin afdala min bani Hashim. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amirul mu'minin fi al-hadith asema lawaihu as-sihhati dhahiratun ala matni hadha al-hadith, alama za sahihi zipo wazi kabisa katika matni ya hadithi kama hiyo. Falam ara rajulan afdala min Muhammad, akisema mwenyewe ana akramul awwalina wal akhirina ala Allahi wala fakhr. Ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 2762 katika Al-Qur'an Al-Karim. Mimi na wewe tumetajwa mara ngapi? Katika aya 2072. Mimi na wewe tumetajwa katika aya ngapi? Sura 30 zinaanza kwa majina yake. Mimi na wewe tumetajwa wapi? Sura 20 zinaisha kwa kuhutubiwa yeye. Tumehutubiwa wapi na wapi na mimi na wewe katika Al-Qur'an Al-Karim? Mpaka viungo vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja katika Al-Qur'an Al-Karim. Alam nashrah laka sadrak, kifua chake kimetajwa, eh? Alladhi anqadha dhahrak, mgongo wake umetajwa. Wala takhutuhu biyaminik, mkono wake umetajwa. Inma yassarnahu bilisanik, ulimi wake umetajwa. Nazalahu ala qalbik, moyo wake umetajwa. Wala ta'du aynaka anhum, macho yake yametajwa. Qul udhun khair lakum, sikio lake limetajwa. Sisi kiungo gani chetu kimetajwa kwenye Qur'ani? Kuna zaidi ya hayo? Bali subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alipomkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mimi na wewe ametuumba katika shakli ya Muhammad. Mimi na wewe ametuumba katika shakli ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mwanadamu ukimlaza hivi alafu ukiandika Muhammad kwa khati ya ruqa ya Kibaghdadi utaona ni Muhammad. Kichwa ndo mimi ya kwanza, mikono juu ya kifua ndio he, na tumbo ndo mimi ya pili, na miguu ndio dali. Kuna takrim zaidi ya hiyo? Wa'lamu anna fikum rasulullah. Ndio hiyo sasa Mwenyezi Mungu akisema mujue kuwa mtume yuko ndani yenu. Yuko ndani yetu vipi? Ndio hapo sasa tuko shakli ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tapi itakuja shubha hapa, mtu atauliza Sasa sote binadamu, kuna waumini na makafiri. Ikiwa sisi tuko katika shakli hiyo na Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam yuko ndani yetu. Daudi utanitoza sana leo. Usahau kumesomwa Alam Nashrah eh? Shuba inakuja hapa. Wa'lamu anna fikum, yuko ndani yetu, sio? Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu na wewe uko ndani yao. Alafu tukiangalia binadamu wote wako katika shakli hiyo hiyo, na tunajua wale kufari watakwenda kuadhibiwa. Sasa litakuwaje hili? Jawabu lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kuingizwa watu wa motoni alisema fakubkibu fiha hum walghaun, fakubkibu, wakakunjwa kunjwa kama mipira hivi, kisha ndio wakatiwa katika moto. Yani mwanadamu haingizwi katika moto katika shakli hii ya Muhammad, anakunjwa kunjwa kwanza badilike. Utasema nini tena baada hapo? Haratil bariyatu fi wasfi arba'i ahrufin haul hayati wad-dalu wal mimani. Wameshindwa watu kusifu hizi herufi nne, haul hayati wad-dalu wal mimani, haya maisha na dali na mimu mbili hizi, Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namna utakavyokaa kulichambua, namna utakavyokaa kulisifu, hautafika kokote. Angalia tu, lina herufi nne na lafdhul jalala pia ina herufi nne, Allah. Herufi ya tatu katika Muhammad ina shadda, ni mudhaaf. Muhammad na Allah kuna shadda pia katika herufi ya tatu. Alafu katika maajabu, subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya makharij katika hili jina, kukapatikana mim ambayo kwamba toka kwenye shafataini, alafu kukapatikana ha inayotoka katika halq, alafu ikapatikana dali inayotoka katika lisan, kana kwamba Mwenyezi Mungu atuambia nataka mumtaje kipenzi changu kwa makhariji zote. Mkimuita mumuita kwa makhariji zote. Alafu subhanallah, Mwenyezi Mungu akamkusanyia hurufu alwasli walqat'i ndani yake. Kuna herufi za kuunganisha na za kukata, ikapatikana mim na ha ambazo kwamba unaweza kuunganisha na herufi nyingine baada yake, lakini ikapatikana na dal ambayo kwamba huwezi kuunganisha na herufi nyingine baada yake. Yani wasalahu bihi wa qata'ahu 'anil nas. Mwenyezi Mungu amemuunga na yeye akamkata kabisa na ulimwengu na watu. Ataka nini tena? Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akizungumzia funguo, ametumia maneno mawili katika Al-Qur'an Al-Karim. Ametumia neno mafatih au mafatih na neno maqalid. Wengine akasema wa indahu mafatihul ghaibi, na kwengine lahu maqalidu samawati wal ardh. Ametumia mafatih na maqalid. Lichukue mafatih, limeanza na mim likaisha na ha, na maqalid limeanza na mim likaisha na dal. Ndio Muhammad yenyewe sallallahu alaihi wasallam, ndio funguo wa khazain za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta babullahi wa ayyu mri'in ata min ghairi babika la yadkhulu. Hata Sheikh Ibn Taymiyyah alipotaja zile aya zinazomtaja Mungu na Mtume, atiu Allah wa atiu Rasul, astajibu lillahi wa lirrasuli, aminu billahi wa rasuli, akisema wa fi hadha wa ghairihi bayanu litalazum alhaqqaini wa anna jihata Allahi wa jihata rasulihi jihatun wahida lianna Allah au lianna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wa sallama, la tariqa lahum ghayrahu wala sababa lahum siwahu. Pita njia yote utakayotaka, lakini hutafika mpaka kwa hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yeye ndiyo funguo. Na ndio maana ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, ukiangalia katika mpangilio za suwar ama wa suwar za Qur'ani, utapata kuna sura nzima inaitwa Surat Muhammad. Sallu ala al-Habibi Muhammad. Surat Muhammad inakuja baada yake Suratul Fath. Mpangilio wa sura una hikma yake. Surat Muhammad inakuja baada yake Suratul Fath. Hii ni ishara Mwenyezi Mungu anatupa akituambia ukitaka fathi kwanza simama katika mlango wa Muhammad. Huwezi kuipata kama hujapita huko. Lakini ukisimama katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaipata fathi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura inayofuatia ni sura gani? Suratul Hujurat, vyumba vya Mtume. Yani ukisimama katika mlango wake ukapata fathi, unaingizwa ndani kwenye hujurat za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikuulize swali, wanaoingizwa ndani na wanaoacha nje wako sawa? Wanaoingizwa ndani na wanaoachwa nje wapo sawa? Mwenyezi Mungu ndo atatujibia hilo. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Mwenyezi Mungu aturuzuku adab naye. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba naye. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutambua makana na manzila yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na yeye, kwa sababu yeye ndiye jannatul janna, pepo ya pepo. Pepo namna itakavyokuwa haiwi nzuri bila yeye. Yeye ndio nani? Pepo ya pepo. Moja katika waja wema alikuwa akimswalia Mtume akisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna. Ya Rabbi, mswalie Mtume pepo ya pepo. Kivipi? Ni kwa Mwenyezi Mungu akitaka kunistarehesha mimi na wewe anatuingiza wapi? Lakini akitaka kuistarehesha pepo anamuingiza Mtume ndani. Mwenyezi Mungu atujumuishe naye katika Firdaus al-A'la, atufufue chini ya bendera yake, tuweze kuvuka katika sirat pamoja na yeye, lakini vile vile tushike mkono kutuingiza katika mlango wa pepo, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watakaokunywa kutoka katika mkono wake mtukufu, sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki viongozi wetu, Maulana Samahati al-Mufti, Mwenyezi Mungu amzidishie hikma na maarifa, lakini vile vile na Sheikh wetu Sheikh Walid ameingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, anufaishe umma kwa kupitia yeye na walioandaa hadhara kama hii na wote waliokuwa sababu ya kufanikisha hafla kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi, ajalie katika mizani ya hasanati zao, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.